South Africa
South Africa,
kuna majanga makubwa sana yatatokea.
There are great disasters that will happen there.
Andika hichi kitu. Waombe sana neema ya Mungu.
Let them pray for God's grace.
Waombe sana toba.
Let them repent.
Waombe sana rehema za Mungu.
Let them ask for God's Let the church of God, the church of God truly that is in South Africa, pray very much.
Kanisa la Mungu la kweli lilioko South Africa liombe sana. Liombe rehema za Mungu juu ya taifa husika.
Let pray for the mercies of God concerning the nation.
Sikilizeni kwa makini.
Listen carefully.
Wasipofanya hivyo,
If they do not do so,
pale juu, pale,
there,
hebu sema pale juu, pale juu, pale ikulu, pale juu, itatokea kitu kibaya ambacho dunia haijawahi kushuhudia.
say there on top, something bad will happen that the world has never witnessed.
Kwa sababu ninamuona kiongozi mmoja mpinzani atapata nguvu kubwa sana,
Because I see one leader who's an opposer will get great power.
Julius Malema pata nguvu kubwa sana, kubwa sana, na matokeo ya nguvu atakayopata
Will create a lot of power, great power. And the result of the power he'll get
ni umwagikaji wa damu.
is bloodshedding.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Biblia inasema iko njia ionekanayo kuwa njema
Scripture said there's a path that is right before the sight of people, but before the Lord it is not right.
machoni pa watu, lakini mbele za Mungu sio sahihi. Naongea na watu wananielewa?
Am I talking to someone?
Huyo jamaa atapata nguvu kubwa sana, na matokeo ya nguvu atakayopata ni damu kumwagika.
This man will get a lot of strength. And the result of the power he gets is bloodshed.
Kwa hiyo watu waombe sana.
So let people pray.
Hata wewe ni Mkristo, omba sana.
You are a Christian, very much.
Yaani omba sana. Maombi utakaoomba, waombee tu rehema za Mungu.
Pray for God's mercy.
Kwa sababu pale juu palimkataa Mungu.
Because when they reject God,
Pale juu. Unajua mtu anayetaka madaraka, sema amina, anayetaka kutimiza lengo lake huwa lazima akaagane na shetani.
you know a person who wants, say amen. A person who wants to fulfill their they must align with the devil.
Na akienda kuagana na shetani huwa kuna majukumu anapewa na shetani.
And when they align with the devil, their responsibility that
Shetani hakupi chake bure.
the devil does not give you his own freely.
Hivi kuna watu waelewa kweli hapa?
Are there people who understand?
Eh? Hello?
Hello.
Wanaagana na nani? Na shetani.
They align
Na shetani hatoi chake bure.
and the devil does not give out his own freely.
Akitoa
When he gives it out,
anadai mara mia.
he demands double.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Ah? Wewe unaweza kumuona mtu anafanya vitu fulani
See a person doing certain things
vilivyo tofauti na Mungu, lakini kumbe nyuma ana agizo.
that are different, and he has a command.
Sema Yesu nisaidie.
Say, Jesus help me.
Mission ya kwanza ya shetani kwenye maisha yako ni kutengeneza mazingira ya wewe kuwa tofauti na Mungu, kwa sababu anajua ngome iliyo imara ni Mungu.
The first mission of the devil onto your life is to make the environment of you be different from because he knows the strong fort is God.
Ombeeni sana South Africa.
Pray for South Africa.
Sana, sio kidogo.
Pray for it.
Mwangalie jirani yako mwambie ombea South Africa.
Look at your neighbor and tell him, I pray for South Africa.
Ombea sana. Mungu asimame pale juu.
Let God stand there on top.
Kwa rehema za Mungu naamini kila kitu kitawezekana.
By
Mpe Yesu makofi mazuri.
Glory to Jesus.